Tumetoka kwenye presi ya waandishi wa habari na tungependa kujua Kaoneka umemuona kwa mara ya pili baada ya ile ya utambulisho na hii kwenye presi. Kuanzia hivi sasa mpaka kesho kutwa tutarajie kitu gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuanzia hivi sasa mpaka kesho kutwa, kwanza tutarajia afya zetu, Mungu atusaidie tufike salama, na kesho kutwa naamini kabisa wengi watafurahi sana kwa sababu Mandonga kila fight anakuja na jambo la kigeni. Hasa fight hii Mandonga ameleta ngumi inaitwa KILUMBILUMBI. Je, tuangalie KILUMBILUMBI cha aina gani kinachoonekana, ndio surprise itakayowaletea Watanzania ili waweze kuenjoy.
Bwana, ni kwa mara ya pili unakutana na huyu mpinzani ambaye kwa pambano lililopita hukufanya poa. Watu bado wana kigugumizi kwako wewe. Bwana Mandonga atatoboa, atafanya hivi? Unawaaminishaje?
Yaani sio kama kutoboa, sio wala nini. Hata pambano la kwanza sema kwenye njia tu ukipata bahati hujakanyaga mwiba ukapita salama, basi ujue ni bahati yako. Lakini mimi pambano la kwanza hajanipiga huyo. Mimi niliwahi kupigwa na bondia mmoja anaitwa Magambo Christopher. Yaani huyo bondia ndo aliwahi kunipiga mimi. Kwa maana hata nikiambia bwana wewe pambano hili lilikuwaje kwaje? Nilipigwa mapema sana. Lakini pambano la huyo sijapigwa mimi kihalali. Pambano la huyo lilikuwa la ubabatizaji tu. Sababu kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya nne nacheza ngumi mimi. Raundi ya tano kacheza faulo, refa akasema break. Aliposema break yeye kaunganisha ngumi hapo hapo. Kwa hiyo kwa sababu michezo ikishapita, Mandonga sio mtu wa kulalamika lalamika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Watanzania wote wamesha appreciate na Watanzania wamenikubali. Ndio maana nakwambia Watanzania, Mandonga tuko pamoja na yeye mpaka wamulie ulingoni. Yeah.
Kwa kumalizia, pale wakati unazungumza na Watanzania kupitia Azam TV, ulinukuliwa kwa ukisema kwenye pambano lako wewe na Kaoneka ulikuwa unasikia maneno ya watu ikiwemo ya legend Patrick Nyembela. Watu wanapata inakuwaje Mandonga yupo ulingoni lakini anasikiza maneno ya nje, hii imekaaje?
Mapambano yote unajua kuna mtu anaingia kwenye pambano akili yake ina forget, hawezi kusikia chochote. Lakini mtu kama mimi Mungu amenijalia kwenye watu 8,000 naweza nikakuchagulia nikamwambia bwana watu 7,000 hapa walikuwa wanaongea hili, wanaongea hili, wanaongea na hili. Ni mtu ambaye Mungu anasaidia na bahati sana kuwa kuzingatia umakini. Kwa hiyo katika pambano, maana ya kusema nimemsikia kwa sababu alisema Mandonga alipopigwa ile ngumi, alipokwenda chini, Mandonga alipoteza mwelekeo. Kwa hiyo maana kupoteza mwelekeo husikii chochote wala uelewi chochote. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi namsikia mtu anaongea kitu gani. Kwa hiyo tunaambia sasa sisikii nini hapo.
Kesho surprise ikoje kuanzia kwenye face off?
Wanasema asili ya mtungi ajua ekata. Usiku wa deni weka kucha. Tuombe dua, Mungu akipenda kesho tutaangalia nini inatokea.
Shukrani.
Asante sana.